Ni hapa ni kujenga. Umezungumzia kuhusiana na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kuimba mipasho.
Mipasho.
Sasa na by the way pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakuwaga muwazi sana.
Ni roho mbaya.
Labda unaweza kutumentionia majina ya baadhi ya wasanii ambao pia wanaimba mipasho kwa ajili ya kujenga ili mwisho wa siku miaka mingine ijayo tusiimbe tena mipasho.
Mimi kwanza namuonea huruma sana mtu kama Asha Mashauzi.
Tuachana
Ndio nakuja sasa, ndio nakuja huko sasa. Huyo hao ndo wanaimba mipasho. Nakwambia namuonea huruma mtu kama huyo kwa sababu tayari fani zao zimeshaingiliwa. Sasa hivi muona mtu msanii wanakusanyana na wenzie wanakaa wanaimba mipasho. Sina haja ya kumtaja kwa sababu ukimtaja na mimi ndo nitazidi nilichokisema mwanzo nitakuwa nakirudia. Yaani mimi nimpe mtu attention ambayo hamna anachokifanya zaidi ya kudisi watu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa attention. Kwa hiyo anajijua anaimba, anakusanya na wenzie kwenye kikundi chao cha uharamia wanaimba mipasho. Na nyinyi waandishi mbokuwa wajinga mnapeleka mipasho, mnaacha mziki mzuri. Mnaniuzi waandishi, mnanikwaza.
Tutaki radhi kwenye swala zima la sisi waandishi ni wapuuzi, kwa sababu waandishi karibia wote wanasapoti kazi ya kila mtu.
Hata mipasho.
Ndio maana ukayo mziki, kuna mziki wa taarabu, mziki wa mipasho.
Ule sio mziki, ule sio mziki. Basi waingie kwenye taarabu.
Taarabu ni mziki wa mipasho.
Mwijaku, naomba tuambie mpasho ni upi?
Basi semeni official kuwa
Msanii gani anaimba mpasho?
Tutake radhi.
basi semeni, sio kwa radhi. Mnajua mlichokifanya. Labda mseme official yule bwana na timu yake wanaimba taarabu na mimi nitawaruhusu msupport.
Official. Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Kwani wimbo mpya uliotoka hapa wa nani?
Wanani?
Nani?
Hamjui.
Tuweke wazi.
Mnataka mtu nimpeleke mjini? Siwezi kumpeleka mjini, siwezi.
Zimetoka nyingi sana.
Za mipasho mbili zimetoka za mipasho.
Ipi na ipi?
Mnawajua nikiwataja mtapeleka mjini.
Mzee Yusuf ana ngoma yake mpya anaizindua siku ya Christmas.
Yule anaimba taarabu, mpasho sehemu yake ya maisha. Wale sehemu yao ya maisha, lakini hao wengine wanaimba
Na ndo
Lakini mziki unabadilika.
mipasho walikuwa wewe. Yaani kutoka kwenye muziki kuja kwenye nini? Wewe hujui muziki unaonekana. Haujui muziki, haujui Bongo Flava. Huwezi kuniambia Bongo Flava inakwenda kwenye mpasho hata siku moja. Na hilo naomba niwaambie tu, mimi nitaendelea kulikemea. Nimewaambia ni Februari mtabaki mdomo wazi waandishi.
Mwijaku, naomba nikuulize swali.
DC, kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya artist wanasema kwamba wanatoa labda wanasaidia jamii, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni fake news ama news za kujiongeza. Ni kweli?
Wapo wasanii wengi sana. Ni kweli wapo wasanii wengi wanaita wanakwambia tutawalipia kodi watu 500, lakini wao wanamtengeneza mtu mmoja anamlipia kodi alafu anaingia mitini.
Wataje.
Angalia Darasa alisema atachukua vituo vitatu vya watoto wanaishi mazingira magumu, kavichukua kweli, tumeviona ndani mo. Vituo vitatu cha Sinza sijui cha wapi, wote wako ndani. Lakini wapo wasanii wanasema tunalipa kodi kwa watu 500, wanachukuliwa mtu mmoja anapigwa picha, anapewa hela pembeni kule, bwana chukua hizi, unapigwa picha alafu yesha.
Kwani Mwijaku kuna tatizo gani na Diamond Platnumz?
Mimi sina tatizo, homeboy. Sina tatizo kabisa, mimi ni homeboy.
Kwa sababu umezungumzia kuhusiana na habari za kodi hapa.
Kama hajakamilisha lazima tuseme, ndio kazi ya sisi wengine tutoka pembeni. Kama hajakamilisha lazima tuseme. Ni sehemu yetu ya maisha, ndio kwa sababu mimi ni DC ndio msemaji, sina kitu kingine.
Mwijaku, online platform imekuwa ni sehemu ambayo inaonyesha kama ukuaji wa msanii.
Yeah.
Kuna haja ya kurudisha tuzo kama alivyolalamika Roma au unaizungumzia?
Tuzo zirudishe tuone msanii, mwimbaji, kuna msanii mwimbaji afu kuna mwanamuziki. Kwa hiyo tujue wanamuziki wana hadhi gani. Ina hadhi tukirudisha na jambo zuri tukirudisha.
Okay, Mwijaku, nyimbo nyingi sana zimetoka sana 2020. Naomba nyimbo ya 5 ambazo zimefanya vizuri sana 2020. By the way, pia tunakamilisha mwaka sasa hivi.
Tunakwenda mwisho wa mwaka. Namba 4, naanza na namba 5. Namba 5 ya la Nande na mumewe Billnass.
Binafsi.
Namba 4 Kandance. Namba Kandance ya Maua Sama. Alafu namba 3 ya ndugu yangu Kada mpambanaji Harmonize inaitwa nini?
Shamba.
Shamba. Alafu namba 2 ya bwana tena umetoka hivi karibuni Rich Mavoko. Rich Mavoko mtamu sana, umeona video yake tamu.
Na iwai.
Namba 1 from my brother from another mother homeboy kitambo, msanii asoisha utamu mdomoni, King Alikiba.
Nani? Ina maana unaweza kuniambia nyimbo ya Diamond na Koffi haijafanya vizuri mwaka huu?
Wimbo wa Kofi ule, huwezi kuniuliza wimbo wa mix. Tunataka wimbo wa kwako. Wewe umeniuliza wimbo wa msanii. Sasa jamani, au umeniuliza swali lake? Waandishi ndio mnisaidie, umeniulizaje? Wimbo wa msanii wa kwake.
Tumezungumzia
Sitaki kusema nichukue wimbo wa huyu bwana na uingiza na ufanya udambwi dambwi.
sasa, kwani nyimbo ya Nandy na Billnass wameshirikiana wale?
Ule wimbo fresh. Yaani wimbo tunaimba kila kitu fresh. Yaani sichukui maudhui yako nikaweka hapa afu niseme wimbo wangu. Tunazungumzia wimbo fresh.
Nyimbo ya Diamond ilivyo trend, viewers wengi.
Haijalishi, lakini alomshirikisha, yani nyimbo alishaimba ya kawaida sana kiukweli.
Huoni thamani yake?
Ya kawaida sana. Jambo linalingana. Labda Ni huyu ni sahihi, yani huyu hana mapungufu na huyu. Lakini ukiendelea kuwa na mwanaume bado anapenda kutrend, bado anapenda michezo ya kitoto, lazima ujiswitch urudi nyuma. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu Romi 3D, ya ameshamchumbia Shilole, abadilishe lifestyle. Asipende maisha ya mitandao ya kujibizana na watu. Unaweza kuishi maisha ya mtandao na mpenzi wako mkawa happy bila kuonyesha unamuumiza mtu. Ukishaishi maisha ya mtandao ukitaka kumuumiza mtu tayari ni kasoro hiyo. Hautafika mbali, maana utakuwa unaishi ili kumuumiza mtu fulani. Yule mtu akimove on, wewe utakuwa huna kufanya, utamwacha. Kwa hiyo mimi tu ni mshauri Shilole, hii iwe ndoa yake ya mwisho. Iki basi ajitathmini, atafute mtu mzima ambaye anaweza akafanya naye maisha, idha umri sawa mzidi mwanaume, ili aweze kufanya maisha. Failure to do that, atakuwa kila siku yeye ni sehemu ya kama vile rejea ya wanawake wa kuingia kwenye ndoa.
Okay, na Baba Levo anasema ameandaa diss track kwa ajili ya Harmonize. Diss track. Diss track kwa ajili ya Harmonize, lakini leo hajafikia wakati. Nataka nijue katika hili wewe take yako ni nini hasa?
Ngoja nikwambie kitu. Let's talk about Baba Levo. He is my brother from another mother. Lakini Baba Levo tulimfahamu sisi kwa sababu ya muziki. Kwa sababu ya muziki, mwanamuziki, mshindani wako ni mwanamuziki mwenzio. Ili kuwa namba moja lazima umpite mwenzio ambaye unahisi yupo kwenye namba moja. Lakini alichokifanya Baba Levo, ameenda kuua career yake ya muziki. Anakuwa career yake vipi? Huwezi kuwa shabiki ya competitors wako. Sawa sawa, leo Coca unaambia awe shabiki wa Pepsi, ni kitu ambacho hakitoendana. Lazima moja wapo itafeli ili nyingine iinuke. Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa ajitathmini, ajue yeye ni msanii. Na kama ni msanii wa muziki, bora angekuwa msanii wa sisi huku. Au sisi career nyingine ya kuigiza, ya kutangaza, yeye alisha specific kwenye mwanamuziki. Ukishakuwa mwanamuziki, usichawa mwanamuziki mwenzio, kwa sababu yule unayekuwa naye ni competitors wa kufika namba moja. Kama unataka kufika namba moja, chimbia kaburi bila ya kujijua, kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Nimuulize tu kitu fulani, Baba Levo, do you think Baba Levo anaweza Diamond akamruhusu awe namba moja kuliko? Haiwezekani. Diamond anaweza kumruhusu Baba Levo awe na kipato kuzidi yeye? Haiwezekani, kwa sababu ndio anaonyesha mshahara. Tayari ameshajiwekea block sehemu za kuvuka gap fulani. Kwa hiyo lazima yeye ilibidi ajitafakari, aseme okay, nataka kufanya kitu fulani, nifungamane na upande huu. Ukishafungamana na upande huu tayari jua amejiwekea blocks. Labda bora angekuwa amemintroduce kwa yeye miongoni mwa mwenye lebo yao, ingekuwa rahisi kumjaji, lakini bado hajulikani yupo kwenye lebo au la. Alichofanya amekuwa shabiki wa competitors wake. Yani wewe unakuwa shabiki wa mtu ambaye unashindana naye, obvious unakuwa unafeli, hautokuwa na dream ya kufika namba moja. Na ndio maana unaona sasa hivi anachokifanya, anatumia msanii mwenzie ili yeye aweze kuinuka, which is bad. Hauwezi kusema mimi nina akili, unaingia darasani na mlungula, then baadaye utawadanganya watu hivi, mimi nina akili, lakini baadaye ukikaa mwenyewe ndani ya nafsi yako unaona kabisa mimi ni kilaza. Kwa sababu je, wewe kama wewe ungeweza kufika hiyo sehemu? Kwa anachokifanya sasa hivi Baba Levo anajichimbia kaburi bila ya kujijua.
Ukipewa nafasi ya kumshauri utamshauri nini?
Nikipewa nafasi ya kumshauri Baba Levo nikamwambia vitu viwili tu. Angalie value, alafu angalie na brand. Anachokifanya anaua value yake, anaua brand yake. Brand ya Baba Levo kila mtu anajua ilikuwa talkative, entertain na kuimba. Lakini sasa hivi amejilock. How entertain, japo amekuwa chawa 100%. Yani obvious anakuwa anasifia mtu ambao hata sehemu sio ya kusifia anasifia. Kwa hiyo amejiua hapo kibrand. Kwa sababu mwanzo alikuwa ana entertain vizuri Baba Levo. Na kila mtu alikuwa anamshauri bwana fanya comedy nini na nini, imba muziki, anaimba muziki wake watu wanambeba. Lakini alichokifanya sasa hivi amegeuka na yeye kutokuwa msanii, anasimamia usanii lakini hawi msanii. Anajiua bila yeye kujijua. Brandi, mtu anatumia muda, katumia muda mwingi sana kutengeneza brand yake. Na kama ametumia muda mwingi kutengeneza brand yake, basi aangalie namna gani ya kuilinda brand yake. Lakini ya pili, aangalie value. Value yake anaenda kuiua. Itafika siku sasa akisimama mwenyewe hatoshindwa. Kama ataweza, si anasema sasa hivi anajisifia amefika namba moja, atoe wimbo mwenyewe afu tuone ufike namba moja. Kwa obvious unaona anatumia msanii mwenzie kumfikisha namba moja. Kwa yule msanii mwenzie hata mkubali yeye kama yeye afike namba moja, ni akili ya darasa la pili la tatu. Sio lazima uende ufike chuo kikuu kama sisi. Unatumia akili yako ya kiasi unapata majibu. Inatakiwa ajitathmini, aangalie na brand yake inakuwa.